Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Uhali gani mtazamaji wa MCL Digital, ni Jumapili nyingine tena nakukaribisha katika kipindi cha Aunty Betty. Kama ilivyo ada, leo tuko naye studio Aunty Betty akijibu maswali mbalimbali. Aunty Betty, labda ujitambulishe kidogo kwa wasikilizaji wapya na watazamaji wapya, wakwambie ni wewe ni nani na ni kitu gani kinafanyika.
Mimi naitwa Kalunde Jamal kwa jina langu la kwenye cheti changu cha kuzaliwa, lakini katika jina la ambalo huwa nawasiliana na wasomaji wangu wa kipindi cha Aunty Betty, wasikilizaji wa kipindi cha Aunty Betty na wasomaji wa Aunty Betty kupitia gazeti la Mwananchi ambayo huwa kolamu ambayo huwa inatoka kila Jumapili, natambulika kama Aunty Betty. Na kwa watazamaji wapya wa kipindi cha Aunty Betty, kipindi hiki huwa tunapitia maswali yale ambayo wasomaji wetu wameyauliza kwenye gazeti la Mwananchi la kila Jumapili, halafu tunayajibu kupitia kwa ufafanuzi zaidi kupitia kipindi cha Aunty Betty unachokiona hivi sasa kwenye video yako, ndio tunayajibu kwa ufafanuzi zaidi. Karibu. Na ukiwa na swali lolote kuhusiana na swala zima la mahusiano, masuala ya kijamii, unaruhusiwa kuuliza, then tunaeleweshana, tunapeana majibu ambayo yanasaidia kusukuma mbele gurudumu la maisha.
Okay, natumai mtazamaji umeelewa kwa kina kuhusiana na kipindi cha Aunty Betty. Aunty, kwanza umedamsha. Pendeza vibaya mno.
Thank you. Asante, hata wewe pia umependeza.
Asante. Tuende moja kwa moja kwenye maswali ambayo tumekutana nayo wiki hii ambayo uliyajibu katika gazeti la wiki iliyopita, maswali tumekuja nayo katika MCL Digital. Kuna msomaji wako hapo anti, sikiza kwa makini. Anakuambia nimeolewa huu mwaka wa 4. Nimepata mtoto na mume naishi naye nyumbani, lakini mtoto mnapata mateso anayopata kutoka kwa mume wake, amelazimika mpaka mtoto kumtoa kumpeleka kijijini. Anashindwa kutoka kwa mume wake kwa sababu anampenda. Huyu unamwambia vipi anti?
Huyu kwanza nampa pole
Pole tena.
nampa pole kwanza kwa sababu anampenda mumewe, lakini inaonekana kama mumewe hampendi. Lakini kingine nampa pole kwa sababu hamna kitu mwanamke anaumia kama kukaa mbali na mtoto wake.
Na mtoto wake ndio.
Mwanaume unaishi naye ndio baba wa mtoto, lakini unashindwa kuishi na mtoto wako kwa sababu tu baba wa mtoto anakupa manyanyaso, hutaki mwanao ayashuhudie.
Ndio kweli.
Ila anapingana naye na simpi pole katika kusema anashindwa kuondoka kwa mumewe kwa sababu anampenda. Hamna kitu kibaya kama kulazimisha mapenzi.
Kulazimisha huba.
Huba, yani ni ngumu kwa sababu unapolazimisha huelewi kwa nini mwanaume amekuwa na hiyo tabia. Hajaeleza kama huko mwanzo walianzaje, lakini bila shaka itakuwa walianza vizuri, lakini mwanaume amebadilika na mpaka sasa inavyoonekana hajui mumewe amebadilika kwa sababu gani.
Ndio. Kwa sababu ipi?
Anavyoendelea naishi naye nashindwa kuondoka kwa sababu nampenda. Kwanza anamnyima mtoto wake haki ya msingi, mtoto anatakiwa alelewe na baba na mama, lakini kishindi kama kuna bahati mbaya za ki ambazo haziwezi kuzuilika sawa, lakini hii ni bahati mbaya ambayo inaweza kuzuilika. Mwanaume anamnyanyasa, lakini tumeshuhudia siku za hivi karibuni kumekuwa na wimbi la wanawake au wanandoa kuuana,
Kama iliyomkuta Naomi.
kama ambayo sasa hivi inaendelea ya Naomi, ambao mpaka sasa hivi polisi wanasubiri majibu ya DNA kujua kama hayo majivu mume aliyowafikia ni ya kwake. Hiyo ya Naomi ambayo imetokea Geza Ulole, nafikiri watu wengi wanaifahamu. Mwanzo wake ni vitu kama hivi, ingawa hatusemi wale mwanzo ulikuwa huu, lakini vitu kama hivi. Mwanaume anakunyanyasa, anakupiga, anakunyima hela ya kula, anakuwa amebakisha kitu kimoja tu, kukuua au kukutia ulemavu. Kwa hiyo namshauri msomaji wangu au nani aliyeniuliza swali achukue hatua mapema. Aende kwa wazazi wake akaeleze tatizo ambalo anakutana nalo ambalo linamtokea kwa mume wake, au aende kwa upande wa pili kwa wakwe zake akawaeleze, au awaite waliowasimamia kwenye ndoa awaeleze, waangalie namna gani watawasaidia kumaliza hii migogoro yao. Ikishindikana akaanze maisha mapya nyumbani, kwa sababu wanakoelekea ni kubaya. Asije akakaa na mtu ambaye anamnyanyasa, siku moja atakuja kumfanyia kitu kibaya, afu tutakuja kuandika kitu kingine wakati alikuwa na uwezo wa kufanya maamuzi.
Anti, wanawake wa mjini kwa fashion ni pete kidoleni. Anahisi kwamba nikitoka labda kwenye ndoa nitaonekana kuna tatizo, wakati nyumbani ana matatizo makubwa kuliko hiyo pete ambayo imevaa. Unawaambia vipi hao?
Hawa kwanza wengi unaona sasa anaona fahari kuvaa pete kuliko tukio lenyewe la ndoa. Kumbe hata asingevaa pete akampata mwenza anayempenda, wanayependana, wanayeelewana, Wakaoana, akawa hafanyi tashtiti zozote, lakini akawa anaishi vizuri. Unajua raha ya ndoa ni amani ya roho, kuelewana, kuwa na familia bora, upendo, tofauti na hivi vitu vingine fulani anione nimeolewa.
Upendo, kusikilizana.
Kuoana kwa fashion, kuoana kwa kulazimisha, madhara yake ndio hayo. Mnakuwa hamuelewani. Kuna wengine wanachitiana kwa sababu ameolewa na mwanaume asiyempenda, ameolewa tu kwa sababu mimi nataka nionekane nimeolewa, nimevaa shela kama ulivyosema, nimevaa pete. Ndoa za fashion zimepitwa na wakati. Kuna watu wengine hana pete hana nini, wanaishi lakini wanaelewana vizuri. Kwa hiyo ndoa ni upendo na kusikilizana.
Kabisa.
Kulazimisha ndoa kumewagharimu watu wengi. Unazaa watoto, unatelekezewa watoto, unapoteza muda wako, labda ulivyokuwa umekaa naye siku za mwanzo, unafanya kazi, mnashirikiana, unawekeza mwenzio kwa sababu ulimlazimisha. Na wewe uliolewa kwa fashion, humsikilizi. Ndoa inakuwa inaingia vitu vingi, matokeo yake ndoa inakuwa haina tija kama ambayo imekusudiwa, kama ambao wazee wetu walikuwa wanataka, wanahamasisha tuoane na dini zinahamasisha tuoane, tukaendeleze familia, tuwasaidie wazee wetu, tuwe jamii bora. Kwa hiyo pia narudi kwa wanawake. Nikae vizuri. Narudi kwenu nyinyi wanawake, haswa wasichana. Unapotaka kuolewa, olewa na mwanaume ambaye unadhani au ulivyokaa naye, ulivyomchunguza utafanya naye maisha. Usiolewe kwa sababu ya fashion fulani nafanya naye kazi kaolewa, fulani nimesoma naye kaolewa. Usiolewe kwa sababu mwanaume ana magari, utapewa gari moja uendeshe. Usiolewe kwa sababu mwanaume tajiri, kwa sababu mwanaume handsome. Oleweni na wanaume ambao mtafanya nao maisha. Ndoa za fashion zimepitwa na wakati. Madhara yake kila siku yanajitokeza, unapigwa, unauawa, unafanya vitu ambavyo havikutarajiwa na jamii. Msiumize jamii inayowazunguka kwa sababu ya kung'ang'ania. Na kama ndoa ina mgogoro, mapema ziarifu familia mbili, ya kwenu na kwa mumeo, au waarifu hata viongozi wa dini wakusaidie mawazo, kuliko kuendelea kukaa na ndoa zenye migogoro. Mnaumiza familia zenu, mnaumiza jamii zinazowazunguka kwa sababu madhara yake yanakuwa ni makubwa tofauti na yalivyokusudiwa.
Nimepata neno hapa, ndoa za fashion zimepita na wakati, ndoa inajengwa na upendo na mshikamano kwa wanandoa. Okay, aunti, kuna msomaji wako mwingine hapa. Ana swali zito kwa kweli. Anasema ninapata wakati mgumu kumuingilia mke wangu kutokana na kuwa mkavu sana. Licha ya kumwandaa halainiki, nifanyeje?
Kwanza amenichekesha kidogo.
Kwa nini aunti?
Anyway, amenichekesha anaposema licha ya kumwandaa halainiki. Si kama katika hali ya kawaida huwezi mwanamke ukamwandaa asilainiki. Napata mashaka maybe maandalizi anayomfanyia hayaendani na huyu mwanamke. Unajua kujamiana, inawezekana anazidisha au anafanya anazidisha lakini au anazidisha lakini sio anapotakiwa kufanya.
Anapunguza au anazidisha? Au afiki panapotakiwa?
Inawezekana huyo mke wake sehemu ndogo tu akimshika inakuwa analoa. Sasa yeye anamshika sehemu sio. Ndio maana siku mara nyingi nasisitiza mnapokuwa katika tendo la kujamiana ni tendo la kushirikiana.
Yeah, of course.
Tunaambiwa linaanzia kwenye akili, muandae mapema. Inawezekana unamstress mchana kutwa afu jioni unategemea umshike kidogo aloe, si kweli, haiwezekani. Muandae mapema. Lakini unapokuwa unamuandaa mshirikishe. Yaani jambo muhimu kwenye kujamiana ni kushirikiana. Mshirikishe. Kwanza mfanye rafiki ili iwe rahisi kukwambia mimi ukinishika hapa na enjoy, ukinishika hapa na enjoy. Inawezekana sio rafiki yake. Kwa hiyo mwanamke inakuwa ngumu kumwambia mumewe mimi hapo usinishike. Alafu kuna wanaume wengine bado wana sisemi huyu lakini nasemea baadhi bado wana zile mila potofu za wao ndo kila kitu. Linapokuja swala la mapenzi wote tunakuwa mtu wa aina hii moja. Haijalishi ni baba, haijalishi ni mama, wote tunatakiwa tusikilizane. Mwanaume amsikilize mke wake. Mwanamke anapokuambia mimi bwana hapo uliponishika sio nishike hapo, usiseme wewe huyu malaya anakuja na fashion zake ananiletea, hapana. Kwa hiyo cha msingi amshirikishe, wajue akimshika wapi anasisimka. Unajua kuna wanawake wengine anasisimka akishikwa nyayo. Ni wanaume wangapi ambao wanapokuwa kwenye kujamiana nafikiria hata amshike nyayo mke wake au mpenzi wake? Hamna, wachache wanashika maeneo yale yale ambayo yamezoeleka, atakushika kifuani, sijui hata tankisi, yani maeneo yale yale yaliyozoeleka kila siku.
Wachache sana.
Yani watu hawabadilishi maeneo ya kuwatafuta wenza wao. Mwanamke na mwanaume ni watu wawili tofauti. Wanaume wenzetu hisia zao ziko karibu. Wapo wanawake hisia zao ziko karibu ingawa sio wengi. Kwa hiyo mwanaume kazi yake amtafute huyu, aendelee kumtafuta mke wake, itakuwa bado hajampatia sehemu yake. Lakini wakati anaendelea kumtafuta si vibaya akitumia vilainishi. Unajua watu wanaogopa vilainishi, wanadhani vinatumika kwa sababu zingine tu. Lakini vilainishi hata ukienda kuonana, akienda kuonana na mtaalamu wa saikolojia, akienda kuonana na daktari, atamshauri kutumia vilainishi. Zipo tube za vilainishi vya kutumia katika kujamiana, anaweza akavitumia vile wakati anaendelea Kumtafuta maeneo yake. Inawezekana atakavyotumia vile mwanamke ataenjoy, kwa sababu ule ukavu hata yeye aenjoy. Huyu huko anaumia na yule kule anaumia. Kwa hiyo inawezekana ule ukavu hata yeye aenjoy. Akitumia vile vilainishi mwanamke anaweza akaenjoy, kadri anavyozidi kuenjoy ndivyo anavyozidi kulainika.
Kuna nyingine anti nasikia kwamba inasema hata kumwandaa kifikra. Kwa mfano upo kazini unamtumia message, labda mtu anajua kabisa anakaribia kurudi, at least anajua mzee anakuja, yani kuna message hivyo. Hilo liko vipi?
Hilo sawa, mchana kutwa unamtumia message, lakini hata katika kauli zako. Asubuhi umeenda umemshusha, mfano amekuomba lift, naomba unisogeze kazini, umemtimua. Labda kuna dada zako wako pale, anakushtakia dada zako wamenifanya kitu kibaya, baadaye uwasikilize, uwaweke sawa, unamwambia wewe una matatizo. Yaani mwanamke usipompa nafasi hawezi kuenjoy tendo. Hawezi, yani mpe nafasi, msikilize, yani hakikisha anakuwa sawa. Kwa sababu tendo la kujamiiana linatokea kwenye akili, ni mjumuiko wa mwili mzima, akili na akili, kwenye feelings yawe na hizo feelings za kujamiiana. Mambo yakiwa mengi alafu kategemea atakuja awe laini, upite tu kawaida, ni ngumu. Wapo wengine anaweza, lakini watu wengine wana vitu wanavibeba. Kwa hiyo mwandae toka mchana, mtumie message, lakini pia katika kumaliza hili tatizo anaweza akatoka naye, akawa anatoka naye out. Maybe atoke naye, anatoka naye out.
Out, yeah. Kweli out kidogo inasaidia kumfanya mtu ajihisi ni sehemu ya
Ni miongoni mwa sehemu yako, atoke naye out. Wakati mwingine amtambulishe kwa marafiki zake. Unajua wanaume kuna vitu vidogo sana wanavikosea kwa wanawake. Unakuwa na mwanamke, nikae vizuri pia waniongee nao. Jamani wanaume, mwanamke ni kama mtoto. Kama tunavyowalea nyinyi wanaume, na wanawake wanahitaji kulelewa. Mweke mkeo awe sehemu yako, yani iwe rahisi kukuambia. Unaona kama hivyo, huyu alainiki. Kwa hiyo ina maana hafurahii nani tendo la ndoa, hafurahii the way anavyomshika.
tendo la ndoa.
Kwa hiyo katika romance unaweza ukazidisha ikawa karaa kwa mwenzio, unaweza ukapunguza ikawa karaa. Mshirikishe kuwa awe sehemu yako. Na wewe wakati mwingine mwambie nishike hapa, nishike hivi, maana una wengine waoga, lakini ukimshirikisha huo uoga wote utamtoka. Jamani, watafuteni wake zenu, mtafute. Kama msomaji wangu mwanamke wako bado hujampata, endelea kumtafuta. Mimi naamini siku moja utampata.
Naamini siku moja atampata, endelee tu kumtafuta.
Endelea tu kumtafuta, bado hajafikia eneo lake, atampata tu.
Na huo mtazamaji wa MCL Digital, nadhani tumekujibu maswali msomaji wa Aunty Betty, umepata majibu ya maswali yako ambayo yalikuwa yanakutatiza labda. Aunty yupo kwa ajili hiyo. Natumai Aunty umekata kiu yao na ya kujibu maswali yao kama ambavyo imekusudiwa.
Wanawake, wadogo zangu, dada zangu, watoto wangu, mabinti zangu, kujamiiana ni kurelax. Jiandae kwa ajili ya kujamiiana.
Usikurupuke.
Usikurupuke.
Tendo la raha lile.
Tendo la raha, jiachie, jiroeshe, uwe chepe chepe. Uongo mwali?
Kweli.
Uwe chepe chepe. Sasa wewe uking'ang'ania, umeng'ang'ania, unabeba vitu mpaka unaenda navyo kwenye kujamiiana, hapana. Alafu ili hilo swala liwe la jepesi, usiliandae sana kama unajiandaa kwenda picnic, umebeba hiki, umebeba hiki, hapana. Ondoa vitu vyote, wewe nenda kwenye kujamiiana kwa ajili ya kujamiiana.
Tunamaliza sisi hapa kipindi chetu cha Aunty Betty. Tukutane tena wakati mwingine. Ulikuwa nami Elizabeth Edward na Aunty.
Kalunde Jamal.
Kwa heri.
Subscribe MCL Digital.